Nani ambaye ni lazima swaumu? Je, ni kila mtu? Kila mtu lazima swaumu. Mimi niko jirani yangu kafiri, nimwambie naye swaumu. Niko na mtoto wangu mdogo na yeye swaumu. Niko na ndugu yangu ni mwenda wazimu na yeye anaswaumu. Niko na hedhi, niko na nifasi na mimi naswaumu. Hiyo ndo pointi ya tano. Ulama wanasema wayalzamu saumu ramadhana kula muslimin mukallafin qadirin, saumu ya Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu aliyekalifishwa mwenye uwezo. Tatu, au Muislamu aliyekalifishwa mwenye uwezo. Ukiona hizo sifa tatu umelazimika kusaumu. Tusichambue kidogo, maana kama haukuchambua vitu kuna wakati visieleweki. Fala yajibu ala kafir. Tuanze kuchambua. Tuliposema Muislamu kafiri si lazima swaumu, tunamtoa kafiri. Wala yasihu minna, bali hata akiswaumu si sahihi. Kafiri anaweza kusema bwana, ndio ule mwezi mtukufu Ramadhani. Hey, la nasikia hata sisi hospitalini wanatuambia kwamba kukaa njaa mwezi mzima kwenye mwaka ni jambo lizuri. Acha na mimi niwafuatilie Waislamu, hivi nyinyi mnaswaumu na mimi nitabaki na njaa, nitakuwa nakuja kula pamoja nanyi. Tunakwambia swaumu yako si sahihi. Hawanza kuwa na rafiki yako kafiri, anakupenda kweli, ewa ndugu yangu, rafiki yangu utabaki na njaa na mimi nabaki na njaa. Aanza kuwa na mke wako kafiri, mke wako kafiri, ah, sasa mume wangu hali mimi ndio nile nataka nini, na yeye hali hapati thawabu. Au mwanamke Muislamu anaweza kafikia daraja kubwa ya uovu akaolewa na mwanaume kafiri, akasema mume wangu hali mimi ndo, akasema mume wangu hali mimi ndio nile nataka nini, na yeye akabaki na njaa, hapati thawabu. Sawa, tunasema kwamba hapati thawabu kafiri hata kiswaumu. Fa in taba fi athnai shahr swama albaqi wala yalzamuhu qada'u ma sabaq hala alkufr. Hali masala muhimu. Sasa mfano kafiri kasilimu siku ya 10 ya Ramadhani, ilifika wakati tarehe 10 ya Ramadhani, kafiri naye akasikia anapenda Uislamu, akasema na mimi nitoshe shahada. Inakuwa vipi yeye? Tunakujibu hilo swali, tunamwambia ataswaumu siku 20 zilizobaki, zile 10 hatozilipa kwa sababu alikuwa hajakuwa Muislamu na ibada ya kafiri si sahihi. Tunaendelea tunasharehesha. Tumesema mukallafin, mtu ambaye amekalifishwa. Ili neno mtu anaweza kusema kukalifishwa na kusudiwa nini? Kukalifishwa tukufu wa Kiislamu tunakusudia aliyebaligh, aliyebaligh kwa wanaume, aliyevunja ungo kwa wanawake. Na Mswahili akasema wanawake wana nguvu kweli, maana hatujawahi kusikia mwanaume amevunja ungo, lakini kila siku tunasikia mwanamke kavunja ungo. Yaani wao wanaweza kuvunja ungo, lakini wanaume hana uwezo. Ala kulli hal, aliyebaligh ndio tunakusudia. Hiyo ni sharti ya pili, uwe umebaligh. Wala yajibu saumu ala saghiri, si lazima mdogo kuswaumu. Mtoto mdogo ambaye hajabaligh hajavunja ungo si lazima kuswaumu. Watukufu wa Kiislamu, maswahaba kwa uchamungu wao walikuwa wanawaingiza watoto wao angali wadogo kwenye riadhu saum, riadha saum, kwenye maandalizi ya saum, entraînement ya saum, mazoezi ya saum. Wanaenda na watoto zao msikitini kuanzia asubuhi, wanaficha vyakula, wanakaa nao msikitini. Ya subhanallah, Ramadhani ya zamani ilikuwa ni misikitini, Sheikh, watu wanakaa Qur'ani, madarasa tofauti, dhikri. Lakini wallahi Ramadhani za leo sisi wenyewe watu wa leo Waislamu wala hazina tofauti hata kidogo na siku zingine. Saumu ya Ramadhani ya watu wengi wa leo hamna tofauti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine, ni yule yule na mambo yake yale yale. Lakini maswahaba ilikuwa ikifika saumu ya Ramadhani, matabiin walikuwa wanasimamisha kila kitu, wanaweka pembeni, na watoto waenda kuishi msikitini, wanawashindisha na njaa. Leo mzazi anampenda mtoto wake mpaka anakubali na maasi afanye, wanawashindisha na njaa. Mtoto analilia chakula, mzazi anamshawishi, anamdanganya danganya, akiweza kufika magharibi ameswaumu, anampa chakula, anafuturu, na akishindwa, akimwogopea, anampa chakula angaliki ingaliki mchana. Anasema wayasihu sawmu min saghirin mumayyiz, ikiwa mtoto bado hajabaligh lakini ameshakuwa na akili, akiswaumu saumu yake inakubalika, haina neno. Wayakunu fi haqqihi nafilatan, lakini inakuwa ni sunna. Mfano mtoto kwa miaka 7 ashakuwa na akili, anajua kibana kizuri, ameshakuwa na miaka 8, miaka 10, miaka 9, akasaumu, inakubalika, usimkatalie. Watoto wako na saumu, nyi watoto takupigeni makofi. Wazee wa leo unawapiga watoto makofi, wanasaumu, waache wasaumu, wanapata thawabu. Na wewe mzazi wako ukiwasupport unapata thawabu. Lakini wazazi wa leo sio hivyo. Mtoto wangu angali mdogo, naogopa njaa isimuue. Unaogopa njaa isimuue, wewe unamwogopea mtoto wako kuliko Allah. Ingekuwa kama unamwogopea kuliko Allah, Allah angekuruzuku naye, na Allah ndiye alimuumba. Tukasema sharti ya tatu kwa mtu mwenye kusaumu awe ni mwenye uwezo wa kusaumu. Tumemaanisha nini? Mukallafin qadirin. Naam. Kabla ya mwenye uwezo tungali pale kwenye mukallafin. Mukallafin ni mwenye shabaligh, yuko na akili. Hii akili tunakusudia mwenda wazimu hasiswaumu, sio lazima. Wala usama hala jununihi lam yasih min liadami niyya. Mwenda wazimu akiamua kuswaumu, saumu yake si sahihi kwa sababu hakuweka nia. Mwenda wazimu amefika tu mchana, ibana ndio mwezi wa Ramadhani watu wameswaumu na yeye akaswaumu, saumu yake si sahihi haya kwa sababu hakuweka nia. Ama mwenye hana uwezo, wala yajibu saumu adaan ala maridin yajazu anhu wala ala almusafir, si lazima kwa mgonjwa ambaye hawezi kuswaumu, si lazima swaumu, sio lazima aswaumu wakati wa Ramadhani, si lazima aswaumu wakati wa Ramadhani ni mgonjwa. Pia na msafiri, yule mwenye kusafiri kuna mashaka, kuna ugumu katika safari yake, si lazima swaumu katika ule wakati wa saumu ya Ramadhani, katika ule wakati wa saumu ya Ramadhani si lazima. Wayaqdiyanihi hala zawali udhri almarad wasafar, lakini watailipa pindi watakapoondokewa na udhuru wa safari na udhuru wa ugonjwa. Wakati mgonjwa magonjwa atamuondokea, hata Ramadhani imeshaisha atalipa. Hivyo basi na msafiri atailipa Ramadhani pindi atakapotoka kwenye safari yake. Qala ta'ala, anasema Allah, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au safarini, basi asabie na atazame siku zingine katika siku za mwaka kinyume na siku za Ramadhani. Suratul Baqara aya ya 184.